Mkuu, bwana Maso.
Niambie mkuu.
Bwana.
Salama kabisa.
Karibu bwana. Uko vizuri?
Niko vizuri kama kawaida.
Habari. Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante.
Ya. Na mtazamaji wa News Update, hii ni hoja kwa hoja, dakika 30 za mahojiano. Niko na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela, Comrade Yusufu Bujiku ambaye niko naye hapa kwa ajili ya mazungumzo mbalimbali, tukiwa tunazungumza kuhusiana na chama, lakini tunazungumza pia kuhusiana na namna wao wanavyoweza kuisimamia serikali kwa ujumla wake. Mwenyekiti Bujiku, tuangalie, wewe ni mfanyabiashara. Kwanza hebu nisaidie kitu kimoja, kuna ugumu wowote wa kuwa mfanyabiashara na kuwa mwanasiasa?
Hakuna ugumu wote.
Hakuna ugumu. Majukumu yako kwa hiyo yote, majukumu ya kichama unayaperform vizuri.
Hakuna ugumu. Ya, na unajua chama chetu kanuni zake katika uongozi inataka kiongozi pia awe na shughuli yake ya kumuingizia kipato, kwa sababu na hii ni nzuri kuondoa tafrani ndani ya chama, kwa sababu ukiingia kutumikia chama ukawaza kwenye chama utapata fedha, itakupelekea kutoka kwenye kanuni za uongozi.
Kabisa. Okay.
Matokeo yake huwezi kutengeneza viongozi wazuri, lakini pia hauwezi kuendesha chama ha? Katika mstakabali wa ile misingi yetu ya kuhakikisha kwamba unashika dola.
Okay.
Kwa hiyo utakitumia chama kwa maslahi yako, kitu ambacho ni hicho. Kwa hiyo mimi na shughuli zangu binafsi nafanya na nitaendelea hivyo.
Wewe ni mwekezaji na pia ni mfanyabiashara mkubwa tu, na kwa nafasi kubwa sana mmekuwa mkitumia nyinyi bandari ya Dar es Salaam. Hebu tupe uzoefu kidogo wa kama dakika moja, kile kilichofanyika huko nyuma na haya maamuzi aliyoyafanya Mheshimiwa Rais. Maanake kuongea na watu ambao wanasema raha ya ngoma ingia ucheze. Nyinyi ni wafanyabiashara ambao mmekuwa mkitumia hii bandari. Hebu tupe uzoefu wako na haya maamuzi aliyoyafanya Mheshimiwa Rais.
Mtangazaji, nipende tu kukuomba. Swala hili la bandari limepotoshwa, lilipotoshwa pale mwanzo, lakini nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amelisimamia. Na nikwambie kwamba kiongozi mahiri mara nyingi husimamia anachokiamini kama ni cha kuleta manufaa kwa Watanzania, na hivi ndivyo amefanya. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Swala la bandari ukitaka kuliona ubora wake, faida yake tu upande mmoja inatosha kujielezea na Watanzania wakaelewa na wakaamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hii bandari tumekuwa nayo toka dunia ijitengeneze, toka dunia iumbwe. Wanajiografia wanasema ilijitengeneza, well, lakini sisi Wakristo tunajua Mungu aliumba dunia. Lakini ukisema toka Mungu aiumbe dunia, kwenye ukiangalia kwenye umri wa Biblia, unaweza kuangalia kama tunasema bandari hii inaweza basi ilikuwepo toka Yesu azaliwe.
Kabisa.
Kwa hiyo ni miaka 2000 na zaidi iliyopita tunayo bandari. Sasa ukiangalia maendeleo ya hiyo bandari toka kuwepo kwake, kupewa na Mungu wa Tanzania bandari hiyo, unakuta kwamba sisi tuko nyuma sana, kwa sababu bandari hiyo kwa sasa inahudumia kwenye gati zake zote, inahudumia meli 90 peke yake. Lakini population ya mataifa yanayotumia hii bandari inaongezeka. Na inapoongezeka mahitaji na ile demand ya mizigo kutoka nje, meli nazo zinaongezeka. Sasa hawa watu wanaotumia hiyo bandari haitowezekana kutusubiri sisi na meli zetu 90 kwa mwezi, na kwa sababu teknolojia inaongezeka na linapotokea tatizo teknolojia inatengeneza ufumbuzi. Inawezekana kabisa tukajikuta hawa watu tumewapoteza. Wamegundua njia nyingine ambayo inawarahisishia. Na ile bandari ikabaki sisi peke yetu ya kuleta mizigo wa Tanzania, kwa sababu hawa tena hawatahitaji, wana njia mbadala. Kwa hiyo basi uwezo wa kuhudumia bandari kwenye mataifa hayo na sisi bandari yetu hatuna, tunahudumia meli 90. Lakini mimi naweza kupa mfano mmoja tu. Hapo Marekani kuna bandari moja iko Maryland inaitwa Baltimore, na hiyo bandari hata mimi pia husafirisha mizigo yangu pale. Gati moja pale Baltimore inahudumia kwa mwezi meli 53. Gati hili Moja.
moja.
Gati moja. Sisi hapa kwa gati zote, DP World hawa wamepewa gati 7. Si ndio? Wamepewa gati 7. Kwa gati, yani pamoja na kuunganisha na gati 7 walizopewa DP World, sasa tunatoka kwenye meli 90 tuhudumie 130. Kwa hiyo zinaongezeka meli 40 kwa mwezi. Sasa unaweza kuona kile Mheshimiwa Rais alikiwaza kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya kizazi kinachokuja, ili kizazi kijacho kisikute bado tuko kwenye huo ujima wa meli 90 kwa mwezi.
Kwa hiyo alichokifanya rais unakipongeza?
Ninakipongeza kwa 100%. Na hayo ni mafanikio makubwa kwamba from now tunatoka sasa kwenye meli 90 twende kwenye meli 130. Sasa kuongezeka kwa hizo meli kutaongeza mapato ya TRA, Kwa sababu badala ya kulipisha kodi meli 90 kwa mwezi watalipisha 130. Sasa unaweza kuona namna ambavyo tu Watanzania walijaribu kupotoshwa, lakini kihalisia ni lazima tukubali kukimbizana na wenzetu. Dunia leo inaendelea, ina advance kiteknolojia. Sisi tukisema tubaki hapo hapo tulipo, hata dunia itatushangaa. Kwa sababu sisi watoto wanaozaliwa sasa hivi ni watoto wanaanza kutumia simu na mwaka mmoja, mtoto anaanza halo halo, akiamka kidogo tu ameanza kutumia internet. Sawa.
Game
Sasa sisi wakati tunakuwa tunazaliwa hatukuta hivyo vitu Umeelewa?
kabisa.
Kwa hiyo tuliona ni kawaida. Hawa watoto kesho yake watakuja kutushangaa kwamba dunia ilisha advance, kwa nini nyie mliendelea kutuacha hapa tulipo? Kwa hiyo tutawapa wakati mgumu sana. Kwa hiyo hicho kilichofanywa na Mheshimiwa Rais ni kujaribu kuleta teknolojia itakayosaidia kwanza kuprevent wale wateja, watu wanaotumia bandari wasije wakawa na mbadala, waendelee kutuamini, Tusiwapoteze. Lakini cha pili, hata kizazi kinachokuja kikute hata sisi tulishaanza kutumia teknolojia kuwahi tuwarahisishie. Hata kama huyu mwekezaji amepewa kipindi cha miaka 30 nimeona, lakini miaka 30 ikiisha ile teknolojia ile ya kwetu, kwa hiyo watoto wetu wataitumia, watafurahi, watasema at least Watanzania wazazi wetu walifanya hiki, wametuachia tuko kwenye, kuliko waje baada ya miaka 30 watukute tuna 90 na haya mataifa yalishatukimbia Na ya nyuma.
Na teknolojia bado ni ya nyuma ile.
Kwa hiyo lazima tukubali, ni lazima tukubali. Watu watasema Marekani gati moja meli 53. Sisi labda hatuwezi kujilinganisha na Marekani. Hapana, ni lazima tukubali kukimbia nao. Hatuwezi kukaa tukasema kwamba eti sisi hatuwezi. Marekani anatengeneza iPhone leo, Mtanzania anatumia iPhone. Kwa nini sisi tuseme hatuwezi?
Kwa hiyo lazima tukubali kukimbia nayo, tukubali kwenda na teknolojia inavyoongezeka, na sisi wenyewe tukubali kubadilika.
Bado una ndoto za kugombea nafasi ya ubunge ama wewe umeamua kutumikia Chama cha Mapinduzi tu?
Na ninatumikia Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi, nimejikita na mimi nimekuwa nikipenda sana kuitumikia chama sana sana. Kiukweli ninapenda kutumikia chama kuliko kutumikia kwenye nafasi ya ubunge.
Kuna nafasi ya ubunge.
Yeah.
Nilikuuliza mwanzoni pale hali ya kisiasa hapo Ilemela ikoje? Panatajwa tajwa hali ya kisiasa ndani ya jimbo la Ilemela, kuna kuvutana kwa wana CCM wenyewe. Wewe ndio mwenyekiti, vipi huko?
Hapana, hatuna hiyo situation. Ilemela imetulia kabisa. Na mimi nikwambie, Wakati mimi naingia pale, kazi moja ambayo nilifanya na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana ni kuwaunganisha wana CCM.
Hakuna wanaopita pita kwa ajili ya ubunge wa 2025?
Kwa hiyo nikupe siri moja, Ilemela tunasikilizana. Tunapozungumza jambo tunasikilizana, hatuna mivutano ndani ya chama. Kama jimbo, wako watu wanaoweza kutamani kuingia kwenye nafasi, kwa sababu uchaguzi unaruhusu watu waingie, ni haki yao. Lakini sisi tumesimamia katiba yetu na kanuni zetu kwamba haturuhusu watu wakaanza kupitapita kwa ajili ya kuchafua image ya Chama cha Mapinduzi. Unajua sisi hatuna siasa za majitaka, sisi tunaheshimu katiba. Viongozi wetu tuliowapa bendera yetu ya chama kuipeperusha kwenda serikalini, tumeadhimia hao ndio tunatembea nao kwa kipindi hiki. Ni lazima wajibu wetu kuwasemea, lakini ni wajibu wetu pia kuhakikisha kwamba tunawaambia wananchi kazi wanazozifanya. Ni lazima tuwatambulishe kwa wananchi na majukumu yao wanayoyafanya na kuona jinsi ambavyo wanaisaidia serikali.
Juzi juzi nilikuwa namfuatilia katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Omari Mtua, akiwa kule Ukerewe, amejitokeza mbele ya vyombo vya habari, anasema katika mkoa wa Mwanza tayari kuna watu wamekwisha anza kujipitisha pitisha na kutaka kuonesha nia ya kugombea nafasi za wenyekiti serikali ya mtaa, udiwani, ubunge. Wamekwisha anza kuonekana na wao kama chama wanawaona huko kwako, manake tunapoongelea wakuu wa chama ni pamoja na wewe. Huko kwako hawapo wanaoanza kujipitisha pitisha na nyinyi labda kama chama mkawaona?
Hawakosi, lakini sisi, mimi nilikwisha kusema kwamba kama kutaendelea na vikao, kutakuwa na vikao hivyo vya wagombea, na niliwakanya nikiwa kwenye mkutano mkuu wa utekelezaji wa ilani, niliwaeleza kwamba mimi sitanii kama kutakuwa na hivyo vikao vya kuchafua chama chetu, cha kuvuruga chama chetu, binafsi mimi kama wataalika hivyo vikao nitatokea kwenye hivyo vikao, kwa sababu uwezo wa kujua vipo ninao, kwa sababu wanaoalikwa ni watu wangu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitawatokea kama mjumbe pale na mimi alafu niwaulize haya ndio mnayafanya kwa katiba ipi?
Haya, huyo ni
Kwa hiyo sitarajii. Yapo yanaweza kunenwa rumors za hapa na pale, lakini hata wagombea katika wilaya yangu wanajiheshimu, hawawezi kuvunja katiba na kanuni zetu.
Sawa.
Utafika wakati wa uchaguzi, filimbi itapulizwa, wanachama wote watakuwa na hiari ya kuja kuomba nafasi, lakini sasa hivi tunawaheshimisha tuliowapa bendera.
Sawa. Comrade Yusuf Bujiku, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela, ambaye niko naye hapa katika hoja kwa hoja takriban dakika 30 tukizungumza juu ya masuala mbalimbali yanayohusu chama na serikali kwa ujumla wake katika mkoa wetu wa Mwanza. Na punde narejea, lakini unayo nafasi ya kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, Facebook, YouTube na Instagram, kwa kuandika tu neno pale news update, alafu utaweza kupata taarifa zetu zote. Lakini pia kwako wewe ambaye unaweza kutangaza biashara yako, pia unayo nafasi ya kuweza kutangaza pamoja na sisi, na moja kwa moja tutahakikisha biashara yako tunaikuza katika kiwango kile ambacho kinatakiwa. Tunarejea hivi punde. Mwenyekiti Bujiku, wakati tukiwa tunaelekea elekea mwisho, na kwa mtazamaji ambaye unatufuatilia, hii ni News Update na kipindi ni Hoja kwa Hoja. Niko na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela, mtu bingwa kabisa, Comrade Yusuf Bujiku, tukiwa tunaendelea kuzungumza naye hapa.
Tumeona takriban mwezi mmoja Mheshimiwa Rais amemteua aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza ndugu Sixbert kwenda kuwa mkurugenzi na Sixbert anatokea wilaya yako ya Ilemela na sasa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza iko wazi. Huko mitaani, ukipita huko mitaani unasikia kuna watu wanatajwa tajwa hivi, unasikia wanatajwa tajwa, na miongoni mwao wanaotajwa ni pamoja na wewe Yusuf Bujiku. Vipi nafasi hii? Manake wanasema nafasi ya Chama cha Mapinduzi ni ya mtu yoyote.
Wakati Mheshimiwa Rais anapofanya mabadiliko ndani ya chama, yule ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi taifa. Inapotokea yakafanyika mabadiliko kwa nafasi kubwa kama hizi, hauwezi kuepuka watu kutajataja. Na watu hutajataja tu kwa utashi, kuangalia pengine huyu atafaa, huyu atafaa. Lakini kikweli, kihalisia na kiukweli chama chetu kina taratibu. Kinazo taratibu za uongozi na kanuni zetu za uchaguzi. Hakuna taarifa zozote mpaka sasa hivi ambazo zimekuja rasmi kwa ajili ya
Taarifa za chama au taarifa za wanachama?
Za chama. Unaweza kupata taarifa za wanachama kwa sababu mwanachama yeye anaweza kuongea lolote. Lakini mimi niseme kwamba nafasi ya mkoa ni nafasi nyeti sana. Lakini ni nafasi ambayo hata kama unaweza kuamua kwenda kuomba nafasi hiyo, lazima uelewe kwamba una wajibu mkubwa sana wa kukibeba chama, kukitengeneza chama, na ni lazima uwe na uwezo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kina watu wengi sana wenye uwezo ambao wanaweza kufanya kazi ile, na iliyopo wakati haujafika. Wakati ukifika na ikatangazwa, utaona
Lakini kuweka nia tunasema kwenye Chama cha Mapinduzi huwa sio kosa. Kosa ni kusema sasa nitakwenda kufanya, lakini kusema nia yako kwamba mimi kama ikitokea wametangaza nafasi basi nitagombea.
Inawezekana hiyo, lakini si busara kwa sasa hivi kwa sababu ni mapema kuweza kuzungumzia swala hilo. Lakini wakati sasa fomu zimeruhusiwa kuchukuliwa, nafikiri sasa ndio unaweza, ni mbaya sasa hivi unaweza kuongea na baadaye usifanye kwa sababu wewe ndio mwamuzi, una utashi.
Ndio. Okay.
Sasa haya mambo ni mambo ya kujitoa. Huwezi kukurupuka ukasema mimi bwana, nafasi hii ikitokea mimi nitaomba, alafu baada ya kipindi hicho kufika ukapima ile nafasi ukaona hii sasa mimi hapana, sitaomba. Kwa hiyo
Unafikiri Chama cha Mapinduzi kwa sasa siasa mlizonazo ndani ya kanda ya Ziwa kinahitaji mtu wa aina gani?
Chama kinahitaji mtu competent, mtu ambaye anaweza kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Lakini tuna kazi kubwa sana ambayo viongozi wetu wa juu wameifanya, especially Mheshimiwa Rais. Miradi ambayo imetekelezwa na mambo ambayo yanafanywa katika mkoa wa Mwanza yanahitaji mtu makini wa kuweza kuyapeleka kwa wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi wanafikia hatua ya kuiamini serikali kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kazi kubwa imefanyika. Na mimi nimekuwa nikisema pamoja na kufanya kazi kubwa ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais na serikali yake, lakini tuna kazi kubwa sana ya kuweza kuzipeleka kwa wananchi.
Okay. Okay.
Wananchi wasijue. Tunaweza tukafanya kazi kubwa sana lakini wananchi wasijue, na wale wapotoshaji wakaja kupitia nafasi hiyo kupotosha. Wamekuwa wakisema hamna kinachofanyika, sasa hivi zimepungua kwa sababu wananchi wanaona. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo lazima kukubali kuibeba na kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuaminika. Hizi kazi zinafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, sio bure.
Lakini unaamini mwenyekiti Bujiku, unaamini viatu vya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza vinakutosha, unaweza ukavivaa?
Yani, Wana CCM ndio wanasema, wanaona. Mimi siwezi kuona. Nadhani hilo swali ukiwauliza
Ukijipima wewe mwenyewe, nimekuuliza swali moja.
mimi naona nina fiti kwenye wilaya. Mimi performance yangu ninayoifanya na katika wilaya Ninaona ninaenda vizuri
Nimekuuliza swali moja kwamba tunahitaji mtu aina gani ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Kwa hiyo
Umeniambia tunahitaji mtu competent. Nimekuuliza swali linalofuata kwamba unafikiri wewe hautoshi kuvaa viatu vya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza?
Kwa upande wangu mimi ninaweza kuongelea sana habari ya nafasi nilionayo
ya wilaya,
kwa sababu tayari nimeitumikia kwa mwaka mmoja. Nafasi ya mkoa siwezi mimi kuizungumzia sana. Lakini kama utafika wakati wana CCM wajaribu kuona kwamba pengine ninaweza, basi itakwenda hatua nyingine ya pili kufikiria kwamba inaingia.
Sawa kabisa. Mimi kabla ya kumaliza mwenyekiti, nimalize tu kwa kupata pia maoni yako kuhusiana na uteuzi wa katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo Paul Christian Makonda ambao umezua gumzo takriban nchi nzima ukiwa na pande mbili. Pande nyingine wanasema hapana, wengine wanachama cha Mapinduzi wanasema tumeramba dume, wengine wapinzani wanasema mmeleta mtu ambaye sio sahihi. Kwa maoni yako kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela, uteuzi wa mneki lakini katibu wa itikadi, uenezi, mafunzo Paul Christian Makonda, unafikiri Chama cha Mapinduzi mmeramba dume?
Kwanza nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, pamoja na kamati kuu ambao walipendekeza jina hilo na hatimaye wakamchagua. Ninasema hivyo kwa sababu moja, Chama cha Mapinduzi kinataka viongozi ambao wanasimamia wanachokiamini chenye kuleta faida kwenye chama na maendeleo ya wanachama wetu. Kwa hiyo Paul Christian Makonda mimi namfahamu, ni mtu ambaye anaweza kusimamia jambo. Na hiyo ndio faraja yetu kubwa kwamba ni kijana mahiri ambaye anaweza kukisaidia chama kabisa. Nikwambia kitu kimoja, leo hii serikali inafanya mambo mengi sana na inatokea mtu anakwambia hamna kitu, hamna kitu. Sasa ile nguvu ya kubadilisha huo uongo, kuondoa huo uongo inataka strong logic.
Of course.
Kwa sababu haya yapo, tunajua kuna opposition wanataka nao wanatamani kuongoza nchi. Hata kama mnafanya vizuri hawawezi kusema mnafanya vizuri. Kwa hiyo msemaji wetu wa Chama cha Mapinduzi tunaona kabisa ana uwezo wa kuizungumza kweli kwa wananchi. Kama tumejenga mabarabara, wananchi tutawaambia tumejenga mabarabara. Na kama kula tunazipata kwa sababu ya kujenga mabarabara, hizo kula lazima tuzipate, si ndio mkataba wetu na wananchi? Sasa unaniambiaje mimi na nafanya kazi kubwa hii alafu nije nikose kupitisha kula za rais, nikose kula za mbunge, nikose madiwani, nikose na kazi zimefanyika? Haiwezekani kitu jambo kama hilo. Mkataba wetu na wananchi ni kazi. Kazi tunazionyesha. Alafu anatokea mtu anakwambia kwamba anaambia hamna kilicho, ni kupinga kila kitu. Sasa haiwezekani kwenda namna hiyo, lazima tusimamie kweli. Na mimi nimewaambia hata wabunge wangu kwamba sisi tutaendelea kumsemea mbunge anayefanya kazi, na kama mbunge afanyi kazi tutamwambia ufanyi kazi. Hatuwezi kusimama kukaa chama kwa sababu sisi ndio tutaulizwa na wananchi. Kwa hiyo sisi tunapotoka tunawaambia wananchi, mheshimiwa amejenga barabara hii, mheshimiwa amefanya hivi, sekta ya elimu tuko hapa, tunataka twende hapa. Wananchi wanatuelewa. Sasa haiwezekani. Sasa tunakosaje kura?
Kwa hiyo uteuzi wake wewe unaunga mkono?
Mimi tunaunga mkono kwa 100%. Ni kijana mchapakazi, ni kijana anaweza kukisemea chama kwenye mazingira yoyote. Mazingira yoyote. Sasa hivi sisi, nikwambie Mansuri, Chama cha Mapinduzi hatuendi kwa wananchi na propaganda. Hatuendi na wananchi na propaganda. Na mimi nitumie fursa hii kuwaambia wananchi, kazi nyingi ambazo zinafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kielelezo tosha kwamba walichagua serikali ambayo inafanya kazi.
Sawa. Mimi nikushukuru sana Comrade Yusufu Bujiku kwa kuweza kuzungumza na sisi News Update katika kipindi cha hoja kwa hoja, takriban dakika 30 za mazungumzo kati yetu sisi pamoja na wewe. Labda kwa dakika moja, kama una jambo lolote ambalo unafikiri unahitaji uwaambie Watanzania Kwa dakika moja ili niweze kuhitimisha.
Asante. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru nyie kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini kabla ya kumaliza, napenda tu kuwaambia Watanzania na wana CCM mkoa wa Mwanza na hata mikoa jirani, tuna ugeni wa kiongozi wetu, msemaji wa Chama chetu cha Mapinduzi, Itikadi na Uenezi, Christian Makonda atakuwa hapa kuanzia tarehe 12 na 13. Niwaalike wanachama wa Chama cha Mapinduzi waje, tutakuwa furahisha, tuje tusikilize chama kinasema nini, chama kinatoa maelekezo gani, na hiyo ndio shauku yetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana, lakini na wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania waje wasikilize. Ndugu yangu, chama chetu hususan mkoa wa Mwanza tuna imani kubwa sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na nimalizie tu kusema kwamba ameonyesha uwezo mkubwa sana na uongozi mahiri ambao ameuonyesha, amekibeba Chama cha Mapinduzi kwa kiwango kikubwa sana, ametusaidia sana.
Sawa.
Na hivi ndivyo tunaweza kuongea kifua mbele, tukapata hata kuargue. Uwezo huo tunao, hatuwezi kuogopa vyombo vya habari kwa sababu tayari kazi zimefanyika, na sisi kazi yetu ni kuwaambia wananchi waendelee kumwamini Mheshimiwa Rais, waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi na waamini kwamba yako mambo makubwa yataenda kufanyika kuhakikisha kwamba wananchi wanaletewa maendeleo.
Sawa kabisa. Mimi ni kushukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela, Comrade Yusuf Bujiku, lakini pia ni shukuru timu nzima ya News Update ikiongozwa na mkurugenzi Sudi Shabani kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda hewani kwa dakika hizi 30, na sina la ziada zaidi. Endelea kufuatilia News Update katika kurasa zetu zote YouTube, Instagram pamoja na Facebook, na moja kwa moja pia kama una matangazo lakini unahitaji kurusha vipindi moja kwa moja, basi sisi tutahakikisha tuna kuletea vipindi hivyo na tunavipeleka hewani vizuri kabisa. Nafasi ya kwangu mimi naitwa Mansuri Jumanne, ndio mwongozaji na mtangazaji wa kipindi hiki. Tukutane tena wiki ijayo kwa ajili ya kujua nani mwingine ambaye tutakuwa naye. Bye bye na nikutakie majukumu mema.